Ya kunipa fursa hii, na ningependa tukaweze kuwa tunatumia maandiko matakatifu kwa jinsi ambavyo inafaa, kwa maana Paulo alimwambia Timotheo akamwambia tumia ya kwamba ukaweze kuwakemea na kuwaadibisha katika haki kwa kutumia maandiko.
Naam. Maandiko.
Na ndiyo maana tumekuja kwenu jioni ya siku ya leo tukaweze kujua mbinguni tunaenda au hatuendi. Wasafiri wa mbinguni wako wapi? Inua mkono. Wewe unaibika kwenda kwa baba yako. Haleluya. Wewe unaibika kwenda kwa baba yako.
Amen.
Wasafiri wa mbinguni. Naona mmoja mmoja, wengine hawana shaka. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi si yuko kwa basi moja na nyinyi, kwa hivyo mimi si msafiri wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningependa tukaweze kuingia katika maandiko matakatifu, kwa maana hayo ndiyo yanaweza kumwadibisha mtu na kumkamilisha akaweze kuwa amekamilika, atende kila tendo jema.
Ehe.
Mwanzo 1:1, maandiko yanatuambia aje? Kwa maana ulimwengu tunajua kwamba iliumbwa, si ndio?
Naam.
Ulimwengu iliumbwa, lakini kila mahali iko na kazi yake. Na Mungu akaumba hiki, akaumba mwanadamu, akaumba mnyama, akaumba shamba la Edeni. Anatuambia 1:1 namna gani Mwanzo?
Mwanzo ni hiyo 1 mstari wa kwanza yasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Na nchi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aliumba kitu cha kwanza mbingu na nini?
Na nchi.
Na nchi. Mstari wa 28.
Mstari wa 28 hapo hapo tu yasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, kuitiisha.
Akawaambia namna gani? Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kufanya nini? Na kuitiisha. Haleluya.
Amen.
Baada ya kuumba mbingu na nchi, alimuumba mwanadamu kisha akamweka katika shamba la Edeni aitunze na akaweze kuiangalia.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Na kisha akamwambia mwanamke, akamwambia muzae na mfanye nini?
Na muweze kuitii nchi.
Na mkaweze kuijaza nchi. Haleluya.
Amen.
Lakini mbingu hatujaambiwa na mambo yake, kwa maana Mungu ana sababu ya kuumba dunia. Haleluya.
Amen.
Hebu tusikie katika Isaya 46 mstari wa 8. Hebu niangalie mahali pale.
46,
46 45 mstari wa 18.
45 mstari wa 18.
Ya, maandiko yanatuambiaje?
Naye asema, maana Bwana aliyeziumba mbingu
Ehe. Bwana aliyeziumba mbingu anasema hivi.
asema hivi, yeye ni Mungu ndiye aliyeumba dunia na kuifanya,
Ehe. Ndiye ambaye ameumba dunia na kuifanya, na ndiye ambaye amefanya hii dunia ikuwe sahihi.
ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba ukiwa.
Hakuiumba ikuwe ukiwa.
Aliumba ili ikaliwe na watu.
Ehe.
Mimi ni Bwana, hapo wala hapana mwingine.
Haleluya.
Amen.
Hata sijui niseme namna gani, kwa maana sasa nishamaliza. Kwa hivyo dunia iliumbwa ifanyiwe nini?
Iishiwe na watu.
Kuna jambo ambalo linaendelea katika wabunifu wa drama za siku hizi. Wanabuni mitandao, wanabuni sinema zinazoonyesha ya kwamba the last man on earth, ya kwamba kuna mwanadamu, kuna baa ambalo limechapa dunia, alafu kuna mwanadamu mmoja Imagine wewe ukiwa wewe ndiwe peke yako uko katika dunia.
Ehe. Ehe. Anabakia peke yake.
Haleluya.
Amen.
Huo ndio ukiwa ambao Mungu anaelezea ya kwamba hakuumba dunia ikaweze kukaa tu hivyo, iko tu ndee, miti inajimelesha hivi, oh, sijui kondoo anazaana hivi, hata hawana mchungaji, ya ng'ombe zinakimbia huko zinakulana na simba. Hakuumba dunia ikaweze kukaa namna hiyo, bali aliumba ikaweze kukaliwa na watu.
Na watu.
Lakini mbingu anatuambiaje katika 105 mstari wa 16? Hebu niangalie Zaburi 110, 115,
Naam. 115
mstari wa 16.
mstari wa 16 naye asema, mbingu ni mbingu za Bwana,
Mbingu ni mbingu za Bwana.
bali nchi amewapa wanadamu.
Kwa hivyo mbingu si mbingu ya wanadamu, bali nchi amewapatia nani?
Ukweli, wanadamu.
Haleluya.
Amen.
Haya mambo ambayo tunawasomea hapa sio mambo ambayo sisi wenyewe tumejibunia. Kama una Biblia yako, ningependa wewe mwenyewe ukaweza kujifungulia, na kama unaona tunasema uongo, tafadhali kuja uturekebishe mbele ya umma mchana waziwazi.
Ukweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mbingu
Nchi ya mwanadamu
Amewapa ili ikaweze kukaliwa na nani?
Na mwanadamu.
Na wanadamu. Haleluya!
Amen.
Na Mungu anatuambia kwamba mbingu ni nchi yake. Hebu tusikie, kwa maana nasikiaga ya kwamba wewe tunaenda mbinguni, ya kwamba Eliya alienda mbinguni, ya kwamba sijui Enoko alienda mbinguni.
Naam.
Waibrania 11 mstari wa 13, maandiko yanatuambia namna gani?
Naam. Waibrania 11
Mstari wa 13 Waibrania
mstari wa 13 naye asema hivi, hao wote wakafa katika imani,
Waibrania 11 inakuelezea kuhusu watakatifu. Unapewa wa kwanza Ibrahimu, unapewa Sarai, unapatiwa Isaka, unapatiwa Daudi. Unaambiwa ya kwamba hao wote wakafa katika imani, hata Enoko akafa katika imani,
wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi,
wasijezipokea zile ahadi,
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia
bali waliziona tokea mbali na kuzishangilia,
na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
ndiyo, na wasafiri juu ya nchi. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo walitambua ya kuwa hao ni wageni na wasafiri juu ya hii nchi.
Nchi.
Kwani walikuwa wanatazamia mji gani? Hebu niangalie pale mstari wa 10 hapo hivyo, 11 mstari wa 10. Ibrahimu alikuwa anatazamia mji wa namna gani? Waibrania hapo 11:10.
11 mstari wa 10 naye asema, maana alikuwa akiutazamia mji mwenye misingi,
Ibrahimu alikuwa anatazamia mji mwenye misingi,
ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
ambaye mwenye anabuni huo mji na mwenye ameijenga, architecture na engineer mwenyewe ni Mungu. Haleluya!
Amen.
Kwani hii mji iko wapi na hii mji ni gani? Haleluya!
Amen.
Yohana Injili 14, hebu niangalie mahali pale Yesu Kristo anasema namna gani? Mstari wa kwanza.
Yohana ni hiyo 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi,
kama sivyo ningaliwaambia,
kama sivyo ningaliwaambia,
maana naenda kuandalia mahali.
maana ninaenda kuandalia mahali. Endelea.
Mstari wa 5 nasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Yeye akishaenda na kutuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
atakuja tena na kutukaribisha kwake,
ili nilipo mimi
ili wa mahali alipo nanyi muwepo.
nanyi muwepo.
Haleluya!
Amen.
Sasa tuingie katika masomo ya dunia hii.
Ehe.
Haleluya!
Naam.
Na niliwauliza Jumamosi iliyopita, mbona upeleke mtoto wako katika shule ukaweze kumsomesha, umsomeshe miaka 12 na zaidi, na unalipa fees na uoni uchungu.
Eh. Eh. Naam. Ehe.
Fees umesweat mpaka siku ingine umelala njaa, ndio mtoto asome.
Ehe. Hiyo ni kweli.
Haleluya!
Naam, amen.
Alituambia kwamba ninaenda kuandalia makao na nikimaliza nitafanya nini?
Naam. Nitarudi
Nitarudi. Atarudi wapi?
nchi huku nchi.
Alipokuwa akinena maneno haya alikuwa wapi?
Alikuwa duniani.
Alikuwa duniani. Na aliposema nitarudi, atarudi wapi?
Duniani.
Duniani. Hebu tusikie kwenye alienda.
Ehe.
Sisi tunaweza kutafuta. Hebu tusikie alipokuwa akitabiri kuhusu kufa kwake katika Yohana 7 mstari wa 33 anasema namna gani?
Yohana ni 7
7:33 alitabiri kuhusu kufa na kwenda kwake mbinguni. Hebu tusikie
mstari wa 33 naye asema, basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
inasema namna gani? Akasema bado kitambo kidogo Yesu ako pamoja na sisi duniani,
kisha naenda zangu kwake aliyenipeleka.
kisha ataenda zake kwa nani?
Kwake aliyenipeleka.
Kwake yeye aliyempeleka. Nani aliyempeleka?
Mungu.
Mungu ndiye aliyempeleka. Kwa hivyo Yesu alisema ya kwamba niko pamoja na nyinyi saa hizi, na nikishaondoka nitaenda kwa nani?
Naam. Ehe. Kwake aliyenipeleka.
Kwake aliyenipeleka. Endelea.
Mstari wa 34, mtanitafuta wala hamtaniona,
Mtanitafuta wala hamutaniona.
nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Ati sisi tunaweza kwenda Bwana?
Ai.
Si tunaweza kwenda, bali nilipo kwa Baba yangu ambako ninaenda mutanifuata. Ama inasema namna gani? Hebu tusomee vizuri.
Mtanita 34 ya Yohana 7 anasema mtanitafuta wala hamtaniona,
Ndio. Kwa hivyo Yesu alipokuwa akisema nitaenda kwa yeye Ati nini?
Nami nilipo mimi hamuwezi kuja.
Na si tunaenda mbinguni bwana, wewe unanivunja moyo.
Mbinguni gani?
Ay, na si alituambia kwa baba yake kuna makao, na akimaliza tutaenda kwake.
Ehe. Na alisema atarudi.
Ay. Haleluya.
Amen.
Ati niendako ninyi hamwezi Hebu tusikie kama alirudia maneno haya.
Kukuja. Ehe.
13:32 hapo hapo Injili ya Yohana.
13.
32.
32 naye asema, Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara ndani yake.
33.
33 inasema, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile mlivyoambiwa na mlivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi.
Enyi watoto wadogo, ndiyo Yesu yuko pamoja na sisi. Ehe. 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 Hey. Ndugu yangu, mwalimu, yaani unaniambia Yesu aliniambia kwenye anaenda kwa baba yake mimi sitamfuata.
Ehe, naam, huwezi fika.
Basi mimi ninang'ang'ana niende mbinguni, Bwana unanivunja roho.
Ukweli huwezi fika.
Ai. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Yesu Kristo mwenyewe ametuambia ya kwamba kwenye alienda sisi hatuwezi kufanya nini?
Hamuwezi fika.
Hatuwezi fika. Hebu tusikie Yohana 3 mstari wa 33 anatuambia aje tena. Huko mbinguni kuna mwanadamu ashaienda, kwa maana tulisikia Henoko, oh, Henoko alienda, Eliya alipanda, oh, farasi na waka moto akaenda. Yohana, hebu tusikie 3:13 Yohana Injili inatuambia namna gani? Huko kwenye alienda, iko mtu ashaienda.
Yohana ni 3.
Hebu tusikie
Yohana ni 3 mstari wa 13 yasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
inasema namna gani? Ati nini? Yaani hata Henoko hakuenda mbinguni bwana.
Ukweli.
Ai. Ni nani basi alienda mbinguni?
Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni,
Ile yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo.
yaani mwana wa Adamu. Ukweli.
Kwa hivyo wewe unaponiambia kwamba Henoko alienda mbinguni, nitakurudisha 11 Waibrania, nikuulize 11 inatuambia ya kwamba hawa wote wakakufa mpaka Henoko mwenyewe.
Naam. Naam. Ehe. Naam. Ehe.
Kama bado hajapokea zile ahadi ya kwamba kuna mji ambao mwenye kuweka na mwenye kuujenga ni Mungu.
Naam.
Hawakuenda huko mbinguni bali walikufa.
Walikufa.
Haleluya.
Amen.
Hey. Danieli 7. Danieli 12, hebu tuangalie mahali pale.
Naam.
Ni mstari wa 3, niangalilie mahali pale.
Naye asema
Danieli 12 mstari wa 4 hapo.
Danieli 12 mstari wake wa 4, naye asema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya.
Ehe. Danieli alikuwa nabii wa Mungu na alikuwa akitabiri kuhusu nyakati hizi. Akaambiwa funga maneno haya ya unabii ambayo nimekupatia. Akaambiwa namna gani?
Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukakitia muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Ehe.
Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9 yasema, akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Enenda zako Danieli, Ehe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo maneno ambayo Danieli aliona, aliambiwa ya kwamba enda wewe, hii si ya wakati wako, wewe ondoka, na wewe hii mambo imefungwa muhuri.
Naam. Naam. Muhuri.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusikie mhubiri anatuambia aje. 9 mstari ni wangapi? Mstari ni wa 10. Hebu nisikie mhubiri.
Mhubiri ni 9 mstari wake wa 10.
Mstari wa 3 wa 4, wa 3 na wa 4.
Mstari wa 3 na 4 naye asema, bali hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua,
Kuna baa ambalo limeonekana ya kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika chini ya jua,
ya kuwa wote wanalo tukio moja.
watu wote, wanyama wote wana tukio moja.
Naam.
Ehe.
Zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa maovu,
Zaidi ya hayo yote, mioyo ya wanadamu iko na uovu tu, hakuna kitu mtu anafikiria isipokuwa maovu.
na wazimu humo mioyoni mwao wakati walipo hai.
Ati na wazimu tena.
Wako mpaka na wazimu.
Naam.
Ehe.
Na wazimu huko nao umo nao mioyoni mwao wakati walipo hai, na baadaye huenda kwa wafu,
Ndio. Ati na baadaye huenda mbinguni.
na baadaye huenda kwa wafu,
Ai Bwana, mwalimu wangu, na si mtu akikufa anaenda mbinguni Bwana.
anaenda kwa wafu.
Ai, hey. Kwani pasta wangu alinidanganya ati nikikufa nitaenda kwa Mungu?
Hiyo ni ukweli, alikudanganya.
Ati huko tu ni kuimba na kuomba na kukesha.
Kwetu mbinguni.
Eh?
Naam.
Mpaka tunaimbiwa waliotubu twende, twende twende, waliotubu twende, twende twende.
Twende twende, waliotubu twende, twende twende,
Sasa ninashindwa, tunaenda mbinguni na tumeambiwa tutaenda kukufa.
uko utakufa.
Hey! Hebu tusikie mhubiri anatupa wosia gani? Mstari wa 4.
Mstari wa 4 naye asema, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai
Ndio. Sasa wewe kwa maana uko uhai, uko na tumaini, kwa maana unajua ya kwamba ukishakufa hautaenda mbinguni, utaenda kuzikwa katika wafu.
kuzikwa. Maana ni amen.
Endelea. Ehe.
Maana ni afadhali mbwa aliye hai
Maana ni afadhali mbwa aliye hai
kuliko simba aliyekufa.
kuliko simba aliyekufa. Haleluya.
Amina.
Mstari wa 5, endelea.
Mstari wa 5 yasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Ndio. Ehe. Walio hai wanajua ya kwamba watafanya nini?
watakufa, wala hawana ijara tena.
Watakufa. Soma vizuri mwalimu wangu. Ehe.
Samahani, narudia tena mstari wa 5. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Ndio. Sasa mwenye amekufa huyo, hata mwenye tulizika jana na juzi na mwenye ako mochari hapa, huyo hajui neno lolote.
Naam, wala hawana ijara tena,
Ehe. Wala yeye hawezi badilisha neno lolote kuhusu maisha yake.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Sasa kitabu yake ya kubadilisha imefungika na imesahaulika hivyo.
Naam, amen.
Haleluya. Hata tukuje turukaruke, tufanye ibada ya kishua, tufanye maombezi ya mwaka mmoja tukimwombea aingie mbinguni, hawezi kuingia kwa ufalme wa mbinguni. Haleluya. Hebu tusikie Mwanzo 3. Adamu aliambiwa namna gani kuhusu mwisho wake? 3 mstari wa 19.
Mwanzo ni 3 mstari wa 16.
Na 9.
19, samahani. Na jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Haleluya.
Amen.
Yaani mimi ni mavumbi. Mimi na hii matope yenye nakanyaga hapa, yenye ninavalia nguo na viatu mzuri, ndio nisikanyage, hakuna tofauti.
Ukweli. Naam. Ukweli.
Mimi nilitoka hapo na hapo ndio nitarudi.
Ukweli.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwanadamu hatima yake akishakufa si mbinguni, ni wapi? Kwa mavumbi.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ambaye anatuambia kwamba tunaenda mbinguni, mimi ningependa kujua kwani njia ya kwenda mbinguni ni gani? Kwa maana Yesu alituambia kwamba kwenye anaenda sisi hatutaenda. Kwenye anaenda kwa yule aliyempeleka sisi hatutaenda. Hebu tuangalie alipokuwa akipaa mbinguni, malaika alisema nini katika Matendo ya Mitume 1? Katika Matendo ya Mitume 1, mwalimu wangu niangalilie pale.
Matendo ya Mitume ni 1
Ehe. Mstari niangalilie mstari wa 10 ukiteremka.
mstari wa 10 naye asema, walipokuwa wakikaza macho mbinguni, walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Wakati Yesu alianza kupaa hivi, wakimkazia macho mbinguni wanashanga, oh Yesu wetu umeenda. Ehe.
yeye alipokuwa akienda zake,
Alipokuwa akienda zake kwa yule aliyempeleka,
tazama, watu wawili wakasimama karibu nao,
watu wawili wakasimama karibu na hiyo watu.
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
Wakasema namna gani? Enyi watu wa Malemba,
mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
mnatazama mbinguni kwenye Yesu alienda?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliyemwona akienda zake mbinguni.
Ndio, kwenda huko juu mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo akishamaliza mambo haya yote kwenda kutuandalia makao, kwa maana alituambia katika Injili ya Yohana ya kwamba yeye anaenda kutuandalia makao, na akimaliza atafanya nini?
Naam. Atarudi.
Malaika nao walishuhudia mambo hayo hayo ya kwamba Yesu akishapaa juu mbinguni, hivyo hivyo Aliyepaa juu mbinguni atarudi.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Na tunasikia kwamba alienda kutuandalia mji. Pia Ibrahimu anasema ya kwamba alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, mwenye kuifanya na kuijenga ni Mungu. Je, tusikie katika Ufunuo.
Naam.
Ufunuo inatuambia aje? Katika Ufunuo 21 kuanzia mstari wa kwanza uteremke.
Ufunuo ni 21 kwanza mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Yohana alitazama katika zile unabii alizokuwa akitoa, akasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza
kwa maana hizi mbingu za kwanza hizi zenye ziko saa hii
na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
na nchi ya kwanza imekwisha kupita,
wala hapana bahari tena.
hata bahari haikuwa. Endelea mstari wa pili.
Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ndiyo. Umewekwa tayari Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo kuna mji ambao mwana wa Mungu alienda kutuandalia, na huo mji ndio huo umeandikwa katika Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia mstari wa kwanza ukiteremuka.
Naam. Ehe.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo akishamaliza kuuandaa huo mji atakuja na kuangamiza hii ulimwengu ya sasa na dunia ya sasa. Hebu tuangalie katika Zekaria 14 mstari wa 3, hayo maneno nabii Zekaria aliyatabiri Yesu wakati atakuja, kwa maana katika Matendo ya Mitume 1 alikuwa akipaa katika mlima wa Mzeituni.
Ehe. Naam. Naam.
Katika Zekaria kabla ya Yesu hajazaliwa 14 mstari wa 3 tunasikia Yesu atakuja kwa namna gani?
Ehe. Naam. Zekaria ni hiyo 14 mstari wa 3 na yasema, hapo ndipo atakapotokea Bwana,
Inasema namna gani? Hapo wakati sasa mambo yote yatakuwa yameweza kuharibika kabisa, mwana wa Mungu atakuja
naye atapigana na mataifa hayo
naye atapigana na mataifa wanaopigana na watu wake.
kama vile alipopigana zamani siku za vita.
Ndiyo.
Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima Mzeituni,
Ati miguu yake itasimama wapi?
juu ya mlima Mzeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, na mlima wa Mizeituni utapasuka
Ndiyo. Unaoelekea Yerusalemu Mlima wa Mizeituni utapasuka mara mbili.
katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi, itakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini,
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Nusu ya mlima itaenda juu.
upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini.
Ndiyo, haleluya.
Amina.
Kwa hivyo mwana wa Mungu atakapokuwa anarudi na huo ufalme ambao umeandikwa katika Ufunuo wa Yohana 21, huo atakuja na kusimama katika mlima wa Mizeituni, kama vile malaika katika Matendo ya Mitume 2 walivyotabiri ya kwamba huyo Yesu mnayemwona akienda ataweza kurudi kwa njia ile ile ambayo mmemwona akienda.
Naam. Akienda.
21 Ufunuo, tusikie ni akina nani ambao hawataingia katika huo mji. Ufunuo 21 mstari wa 27.
21 Ufunuo mstari wa 27.
Ndio.
Haya sema, na ndani yake hakitaingia kama chochote kilicho kinyonge,
Ndani ya mji huo ambao ni mji wa Mungu hakitaingia chochote kilicho kinyonge,
wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Ndio. Haleluya.
Amina.
Wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, hao peke yao ndio wataweza kuingia katika mji huo ambao Mungu ameweza kuuandaa ili akaweza kuwaridhisha watu wake, kwa maana aliwaambia kwamba mbingu ni mbingu za Mungu.
Naam.
Haleluya. Na katika Mathayo Yesu Kristo anatuambia kwamba usiape kwa mbinguni, kwa maana ni kiti cha enzi cha Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wala kwa ardhi, kwa maana ni mahali pake pa kuwekea miguu, wala kwa kichwa chako, kwa maana huwezi ongeza nywele yoyote moja, au ukaweza kuibadilisha rangi ikuwe nyeupe au ikuwe nyeusi.
Amen. Ehe. Ehe. Naam. Ukweli.
Au hiyo ni uongo.
Ni ehe.
Lakini siku hizi kama vile katika Mhubiri tunaambiwa ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, lakini mwanadamu amejibunia mavumbuzi mengi.
Naam. Ehe. Naam.
Unaona, mwanadamu anakuja anapaka rangi nywele yake inafanana gold, mwingine anapaka ilikuwa nyeupe inakuwa nyeusi.
Ehe.
Haleluya!
Amen.
Lakini hiyo ni temporary.
Yesu Kristo alikuwa anaongelea kuhusu permanent. Badilisha nywele yako ifanane ya mzungu. Haleluya.
Amen.
Wakolosai 2 mstari sasa wa 8. Tusikie sasa kuhusu wafu. Kuhusu wafu.
Wakolosai ndio 2 mstari wako wa 8. Naye yasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Ndio. Haleluya.
Amina.
Sasa mtu asiwadanganye kwa mafundisho yoyote ya kwamba kuna kuenda mbinguni, ya kwamba kuna mtu anaenda mbinguni.
Naam. Ehe.
Kwa maana mkishakufa na kufufuka katika Yesu, mshapata tikiti ya kuingia katika ufalme wa Mungu.
Naam. Amen.
Haya, Wakorintho, Wathesalonike wa pili, wa kwanza, samahani. Samahani niangalie Wakolosai 2 mstari wa 12, 2 mstari wa 12,
Wakolosai ndiyo 2 Mstari wako wa 12 yasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mtafufuliwa pamoja naye
mstari wa 12. Ndio. Mkishazikwa na Yesu Kristo na kufufuka pamoja na yeye,
kwa kuziamini nguvu za Mungu
na kuziamini nguvu za Mungu
aliyemfufua katika wafu.
ambaye alimfufua Yesu katika wafu. Haleluya.
Amina.
Mtaweza hata na nyinyi kuhuishwa miili yenu na kuweza kuwa warithi wamoja watakao kuwa wakirithi ufalme wa Mungu. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 13. Tusikie sasa. Tulisikia kwamba mtu akikufa anaenda kwa kuzimu, kwa mchanga, kwa dust, kwa for you are dust, na hiyo kwa hiyo mavumbi ndio utarudi. Hebu tusikie Paulo anatuambia namna gani?
Wathesalonike wa kwanza 4
4 mstari wa 13 uteremke.
Mstari wa 13 yasema, lakini ndugu,
Ndugu zangu wa Amalemba,
hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
sitaki sasa msijue kuhusu sasa wale ambao wamelala, ambao wamekufa.
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Ndio hata na nyinyi msihuzunike ya kwamba mimi sasa kama nilikuwa natazamia nikikufa nitaenda kwa Mungu, lakini sasa unaniambia nikikufa sitaenda mbinguni. Mimi sasa sina matumaini, hata hakuna haja ya kukua duniani, hata heri singezaliwa. Sasa sitaki ukose kuwa na matumaini, nataka ukaweze kuwa na matumaini na si ya kwenda mbinguni. Kama unatumainia kwenda mbinguni, kama umenunua tikiti ya kwenda mbinguni, rarua hiyo tikiti sasa hivi.
Ehe. Rarua.
Tusikie wanatuambia namna gani?
Mstari wa 14 yasema, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa
Ikiwa unaamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka,
akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu,
hata wale ambao waliweza kukufa, na si kukufa tu, kukufa katika Yesu. Kama wewe ulikufa na ukakufa kabla hujaokoka, my friend, wewe ushapotelea namna hiyo.
Ehe. Ukweli.
Hata tukuombee, na ndio maana nikakwambia hata tukuombee, hata tufanye sala ya mwaka mmoja tukuombee uingie mbinguni, wewe hautaweza kuurithi ufalme wa mbinguni.
Ehe. Naam. Ukweli.
Endelea.
Na yasema Mungu atawaleta pamoja naye,
Ehe. Mungu atawaleta pamoja naye.
kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana,
Tunawaambia mambo haya kwa neno la Mungu, si kwa maneno yetu, kwamba sisi ambao tuko hai, mimi na wewe,
kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
kama utakuwa tu kwa Mungu,
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
wewe na mtu wenu mwenye alikufa akiwa ndani ya Mungu, akiwa amezaliwa tena mara ya pili, wewe hautageuzwa kabla ya yule ambaye amekufa.
Naam. Ehe. Naam.
Anatuambia namna gani?
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ehe. Ndio. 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 Waliokufa, si kukufa tu, waliokufa katika Kristo watafanya nini?
Watafufuliwa kwanza.
Kwani hawatatoka mbinguni Bwana? Si walienda mbinguni?
Naam.
Eh? Watafufuliwa kwanza, si ati watatoka mbinguni ama ati sisi tutanyakuliwa twende mbinguni. Hapana, watafufuliwa kwanza.
Naam.
Ehe.
Mstari wa 17.
Ndio.
Kisha sisi tulio hai
Sasa sisi, mimi na wewe, kama utakuwa umeamini na kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi, ndio
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
tutanyakuliwa pamoja naye. And I want you to take note This.
Ehe.
Tutanyakuliwa pamoja na Kristo na wao ambao wamekufa wakafufuka katika Kristo katika mawingu.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani,
Tutanyakuliwa mawinguni ili tumlaki Bwana hewani,
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hey, ndugu yangu, mwalimu wangu, ati tutafanyiwa nini?
Amen. Tutamlaki mawinguni,
Tutanyakuliwa tumulaki mawinguni.
Naam.
Sasa hapa ndiyo iko kizungumkuti. Yeah? Yaani kuna wale ambao wanatazamia ya kwamba watakaponyakuliwa mawinguni watakaa pale kwa mawingu, hapo kwa hewa, watawale na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kuna wale ambao wanatazamia kwamba wakishanyakuliwa hivyo watapelekwa na Mungu kwa Mungu mbinguni, huko ndani kabisa, lakini Biblia haijatuambia namna hivyo ya kwamba tutanyakuliwa mawinguni tumlaki.
Kweli.
That is the key word. Tumlaki Bwana mawinguni. Haleluya.
Amen.
Na hivyo tutakuwa pamoja naye and forever we shall be. Haleluya. Kwa hivyo kama wewe unaenda kulaki ule shemeji wako, najua Waluhya wanapenda shemeji sana. Unaenda kulaki shemeji yako, unaenda kulaki mjomba yako, shangazi yako pale tao, pale kwa stage ya Blue Max, Blue Line hizo zote, ama Quick Shuttle ama hizo zote. Unachukuanga gari ya Quick unarudi kwenye ametoka?
Hapana.
Si umeenda kumulaki na utakuwa na yeye hivyo milele.
Tunamlaki turudi kwetu.
Mrudi kwao?
Kwetu.
Kwa kina mjomba na huyo mgeni wako.
Kwetu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unapolaki mgeni, hautaenda kwake. Yeye amekuja kukutembelea.
Naam.
Na alipokuja kukutembelea anatazamia kuingia kwa nani?
Kwangu.
Kwako. Na hivyo hautaenda na yeye kwake, bali utaenda Kwako.
kwangu.
Haleluya.
Amen.
Na tumesikia ya kwamba wafu ambao wamekufa ndani ya Kristo, ambao walikufa kama washazaliwa mara ya pili, kama vile towashi alivyo, kama vile Kristo alivyoambia yule mwalimu wa hekalu, akamwambia ya kwamba amini ninakuambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautaona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Kwa hivyo hao ambao walikufa wakiwa wamezaliwa kwa maji na kwa Roho watafufuka kwanza. At the twinkle of an eye watabadilishwa mwili, nao watamlaki Yesu Kristo, na hivyo hivyo watakuwa pamoja naye.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Danieli 7:27.
Naam.
Sasa tusikie. Tushamulaki.
Naam.
Tumeikuja na yeye. Tusikie sasa Danieli anatuambia nini? Ufalme utapewa akina nani? 7:27.
Kitabu ni hicho cha Danieli 7:27. Yasema, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
Ndio.
Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Hey, haleluya.
Amen.
Ati ufalme na mamlaka na utawala wote juu mbinguni. Imesema namna gani? Juu mbinguni?
Hapana. Hapa duniani.
Soma vizuri mwalimu wangu. Rudia.
Tusome. Ni hiyo Danieli ni 7:27.
Danieli 7:27.
Haya, sema.
Inatuambia namna gani?
Na ufalme na mamlaka.
Ufalme na mamlaka.
Na ukuu wa ufalme.
Na ukuu and the greatness of rulership.
Chini ya mbingu.
Juu mbinguni.
Chini ya mbingu zote.
Kwa hewa.
Chini ya mbingu zote.
Oh, hapa chini ya mbingu, yani below the earth.
Watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
Watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
Wote wenye mamlaka wamtumikie na kumtii.
Haleluya.
Amina.
Watapewa watakatifu wote ambao watamtumikia na kuweza kumtii. Kwa hivyo watakatifu hawataenda mbinguni.
Naam.
Kama wewe ni mtakatifu au unajiita mtakatifu na unataka kurithi ufalme wa mbinguni na sio ufalme wa kwenda kwa Mungu, wewe unaambiwa ya kwamba utapewa ufalme chini ya nini?
Naam. Naam. Ya mbingu.
Chini ya mbingu. Haleluya.
Amina.
Sio mbinguni, kwa maana ninaona ya kwamba bado huo wimbo tunauimba, eh?
Mwikulu muhanga haleluya, mwikulu muhanga haleluya, mwikulu muhanga haleluya, mwikulu muhanga haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Yaani ati mbinguni tunaenda. Mnaenda mbinguni wapi? Na Yesu Kristo alituambia kwamba anakoenda sisi hatuwezi kuenda.
Mbinguni gani? Hatuwezi kwenda.
Sisi hatuna ruhusa ya kwenda. Hebu tuangalie katika Isaya. Isaya ni 44. Hebu niangalie mahali pale tuone hii elimu ya kwenda mbinguni ilitokana na nani?
Ehe.
Yeah? Kabla ya mahali pale nisomee katika 45 mstari wa 18.
Naam. 45:18 na 44:15 na 18, samahani.
45:18 uteremke na 19.
Na yasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara na kuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu.
Ndio.
Mimi, amina,
Haleluya. Ati aliumba dunia ikaweza kukaliwa na nani?
na watu.
Na watu. Endelea.
Tuendelee naye, inasema, samahani. Hakuumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikuambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki, nanena mambo ya adili.
Haleluya.
Amina.
Ya kwamba Mungu hakunena kwa siri. Hapo ndipo nilitaka. Hakunena kwa siri.
Kwa siri.
Kwa siri. Yeye ni mtu, yeye ni Mungu wa haki na alinena kwa uwazi, hakunena kwa siri.
Naam.
Na ndiyo maana Yesu Kristo alipokuwa duniani hii, malaika walishuhudia, Yesu Kristo mwenyewe akashuhudia, na hata mitume wake wakashuhudia, wakasema ya kwamba huko kwenye ameenda sisi wenyewe hatuwezi kuenda.
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Naam.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo wewe ambaye unataka kwenda mbinguni, wewe ambaye unataka kwenda mbinguni, ningetaka sasa uniambie siku ya leo mbinguni unaenda kwa nani?
Ehe.
Ala, sipati jibu. Mbinguni unaenda kwa nani? Bado tunaenda mbinguni? Haleluya.
Amina.
Bado tunaenda mbinguni? Ni kama watu waliahirisha safari ya kwenda mbinguni, mwalimu wangu.
Ni kama hiyo tiketi wanakatakata sasa.
Hiyo tiketi wamekatakata ya kwenda mbinguni. Haleluya.
Amina.
Paulo alipokuwa akinena alisema ya kwamba anawaonea wivu, na sio wivu ati kwa maana watu wako na mashamba, watu wako na pesa mingi kumuliko. Kwanza Paulo si ati alikuwa na pesa mingi sana, eh? Si ati alikuwa tajiri sana, yeye alikuwa mtu wa kushona hema. Imagine mtu wa kushona hema.
Naam.
Lakini kabla ya hapo alikuwa ni mtu ambaye amesoma, alikuwa ni profesa wa siku zake.
Naam.
Na ndiyo maana alikuwa anawaonea wivu ya kwamba watu wanaelekea kupotea na kuangamia, ili hali yeye analijua neno la Mungu na anataka sana likaweze kuwafikia. Haleluya.
Amen.
Ili akaweze kuwaambia wakaweze kumtafuta Bwana maana wakati anapopatikana. 55 mstari wa 6 inatuambia namna gani sana?
Isaya 55
Ehe. Mstari wa 6 na 7.
mstari wa 6 na 7. Naye asema hivi, 50 na Isaya,
55 mstari wa 6 na wa 7.
samahani, Isaya ndiyo 55:6 na 7. Naye asema hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu huyu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Haleluya.
Amina.
Ya kwamba mtu mbaya, mtu ambaye anajua ako na uovu, hey, akaweze kurejea kwa Mungu, naye Mungu kwa maana ni mwingi wa huruma na mwingi wa rehema atamsamehe kabisa.
Naam.
Hebu tusikie katika Kutoka 20.
Kutoka 20 katika amri za Mungu.
Naam. Ehe.
Mungu anatuagiza namna gani? Katika Kutoka ni 20 mstari wa 17.
Mstari wa 17 naye asema Kutoka ndiyo 20 mstari wa 17. Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Haleluya!
Amina.
Ati usitamani chochote alicho nacho jirani ikiwa Mungu anakukanya kutotamani kilicho cha jirani yako, hiyo ya jirani yako ndio usiende kumuibia.
Jirani yako.
Na je, wewe mwenye unatamani ya Mungu, Mungu atakufanyia namna gani eh?
Ehe. Mbona unataka kwa Mungu?
Wewe ambaye unaweza kutamani kuweza kwenda kwa Mungu, huko kwenye Mungu anakuambia ya